Wanagendi Production Films wanakuletea Safari Kelvin. Pia amehusika kwenye Horror Cinema Seven Samuel Julia Murua Jane Wamu pia utampata kwenye Horror Cinema Frantrasha Franka Jitu kwa jina Zingking the OG Evans Shikoli tutakuja kumpata kwenye Horror Cinema Terence Mbantu kama the Mana Onjivo Veronicah Mwangi and George Gendy a story Seven Samuel Safari Kelvin scripted George Gendy produced na Kzone Makeup in the Blackout. Ai, mwanzo na mwisho mwa introduction. So tunakuja kuanza horror cinema star kama hii. Tunakuja kumpata mwenye arie star kwenye horror cinema kama Brian anavunja damu. Ni nini imehappen? Kwani ni nini? Anakuja kukutoka magharibi mwa kaskazini mwa mashariki mwa kusini mwa Kenya, ndani kwenye kijiji Lanet ndani. Tutakuja kumpata Steve. Ni kama unajuana na Brian. Steve, nisaidie tafadhali. Nimefungwa, nisaidie tafadhali. Ai, Brian. Una mana Thinking Van Ruza mana OD. Na. Mana Onjivo. Ndo alikuwa umekombolewa hiyo siku sasa. Ai.
Remind you.
Acha nikuonyeshe bado zo Kenya nitakufanyia mana Van Ruza mana Odi kuja. Ai. Kwani iko nini?
By the time I'm done with
I'm a retired professional. Retired commando G.I. Joe shasha. Ai, mateso ni tumekuwa tukipatia akina Al-Shabaab ndo nitakupatia wewe shasha. Kwanza tebu vaa hiyo kofia bazu. Vaa hiyo kofia bazu. Vaa hiyo kofia bazu. Leta kidore. Utasema ni kwa nini ulifanya hivyo. Unajua kuna corona. Unajua. Kidore kaenda. Ai, iko nini? Kumbuka nilikuja kukwambia nitakuja kukuonyesha kwa nini iliendelea. Utakuja kupata basi hapa ni mabeshte.
na
Watu ni mabeshte.
Hebu
Lazima tu wakiwa mabeshte pale wanabonga kama kaa,
Cheki mimi, cheki venye
so unaniisha nini na game ilishaisha jana?
unajua lazima tu mkuwa pale mkiwa hai manze mnabonga.
acha ma feelings.
So walikuwa wanabonga kuhusu wasichana. So ni pale tu wanaangalia cheki. Hizi vitu zilikuwa tu mali swafi. But lakini wakati ana peruse Brian.
Soma.
Wakati Brian ana peruse kwenye kompyuta, naye Steve ana peruse simu yake, anamwambia ai, kuna msupeng.
Yeah. Huyu hapa ma
Shika simu sasa.
Kuna msupeng Vera Sidika Huddah Monroe mwenyewe shasha. Ai, nakumbuka hata mimi saizi nikaanza kukumbuka wakati nilikuwa na kadem fulani hapo kaitwa Shakira. Na sasa mimi Shakila.
story za
Lakini wazee hapo kadem kalikuwa kama so hapo kadem.
mtu mzima.
So kaliona tu na Steve akamwambia, manze mimi napenda kadem, so nipatie namba.
Ukae na yeye.
Brian akamwambia manze huyu dem si fiti. Manze huyu dem. Manze huyu dem yuko fiti, lakini kama una dai si uchukue basi manze.
Mimi nakwambianga help a brother, help a generation.
Kabisa. Help a brother, help a generation.
Nayo nayo.
Ai, na umsupa, umwangalie na umwangalie vizuri. Manake akareply mara ya kwanza. Ai, hata take minutes.
Bro, mimi nakwambia
Just imagine, wewe uko hapo unasema uko na kadem lakini kana katua uko nje. Kana reply mbio hata kushinda yako. Just imagine bazu, just imagine.
kingine. Na mka.
Ai, kamechangamka mbaya. Ai, sikia. Kadem kama ingine na vibe. Na haya yote ni Steve anamuelezea.
Hope now you remember.
Ai, akaanza kukumbuka basi.
Babe, I'm glad.
Usikii mimi sasa mimi nikiwa na wewe nasikiaga nimechangamka hata bila kuiva. Mimi na wewe. Mimi na wewe ni kagideri na avocado. Tuwezi kaa kando. Mimi na wewe. Mimi na wewe ni kaa kuku na mwewe, lazima tuchukuane.
Kubwa we
Mimi hadi niko mi baba yangu ako na Mary. Hasa mimi nitakuletea shaka hapo ndani.
To tell you.
Hapo ndani na Mary. Sasa unaona baby.
will still
So baby nataka kukuambia kitu. We tulia. Mimi nakwambia mimi na wewe tukiwa hapa hakuna mtu anaweza tutoa, sisi ni wale marapa. Ya, mimi na wewe.
and everything. So
Mimi na wewe tunaweza change dunia. Kwanza tupate katoto kanafanana na Vera Sidika. Kumbuka haya yote bado anamwambia. Na
mwingine venye ulinifanyia.
Bro alimwambia, sasa nataka ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni kutoe upande wa Raneti kupelekewa Dundori. Sasa unakuja Pata Sly kuja kubonga na Aria kama tu beshte yake, anakuja mwambia mimi kuna jamaa fulani manze, imagine mimi nilienda kupata boy fulani, tumepatana, kumbe ilikuwa one night stand.
2 weeks ago. Madharau. Kuna vile
The next day kumpigia chukui simu, sasa nifanyeje?
hajui. Planning on.
Ai, lakini nina dawa, mimi nina dawa, acha nikushow kenye nitamfanyia basi eh. Basi acha nimpigie sai. Ai, wacha sasa Steve apigiwe simu na msupenga. Oi, mapenzi ishike eh?
Babe,
Poa sana, ni aje?
Eh, baby. Skimi niko hapa bado nikikuona.
Paju.
Nikikufikiria kwa mapicha na kukuona kwa mafikra. Nikikuona nasikia nimeaibika kwa sababu yuko hapa. Lakini nakumbuka nikikwambia kuna kitu nilikwambia. Ai, wacha hiyo kwanza. Lakini basi niambie sai baby.
Nipea huku.
Kwani neke, kwani kuna nini?
What anyway, tell me.
Baby, nakumbuka nikikwambia kuna kitu nilikuwa nikwambia sasa, niko na virusi vya HIV.
So,
Ah, makosa.
nataka kukuambia tukiwa kwa bed,
wait.
Ati unataka kusema mimi ninatembelewa na virusi vya HIV?
ambia ningoje kwanza. Usiniblame.
Ah,
Sly,
you joking?
you kidding?
Niambie, you joking? Are you kidding?
No, I'm not kidding.
Ai, mimi si kid. Mimi si kidding. Guy, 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 guy. Yaani niko na virusi.
Sly. Yeah, nimemwacha.
Sly kama Ari akuja akamwambia Sly, hujafanya poa.
Poa like Si aliamua yeye mchezo.
Kumbuka, tenda wema, nenda zako.
Sasa anajifanya sasa ani like meet.
Hayo yote ni Mungu aliyesema. Tenda wema, nenda zako. Nakumbuka hayo yote ndio imefanya Steve na Brian kuchukiana, kupigana, kutuja damu, kuvuja damu. Hai. Steve akakaa hapo na mawazo, anapiga simu haishughuliki, amezima simu Sly. Sly amezima simu, saizo tu. Ai. Ai, akafikiria basi, acha apigie beshte yake Brian. Kumbuka haya yote ni kumwelezea. Akampigia akapata pia yeye ako off.
The person you've called not reachable.
Imagine. Kwa mafikira yake hata wewe kama ni binadamu tutafikiria pana watu kimoja na kumbe walikuwa kimoja na wote wamezima simu pamoja.
Nampigia kumteja.
Ai. Ushiki simu rafiki yangu.
Pigia
Haya yote ndio imeleta visanga yote niko hapo sasa. Na hayo yote
hizi fala mbili zinataka kunicheza.
ni kutuonyesha binadamu usiwahi make a rush decision. Kaa chini, fikiria kwanza. Wakitishe chini wale wote na pia waulize nini iliendelea. So unaona sasa hapo ndo unapata pasi. Steve alikuwa na machungu kumpiga, chukua. Asa. Ai, alikuwa kumtamariza. Ai, hapa iko mchezo. Nakwambia hapa iko mchezo. Steve alikuwa na machungu. Niko na virusi vya HIV ndani yangu na ni wewe ndio umefanya. Nakupigia simu uchukue rafiki yangu. Ai.
Acha nikwambie.
Wacha nikwambie, nitakukwenda kumtamariza nini hiyo? Simu ikalia. Bahati ya Mwenyezi Mungu. Ai. Ai, hadi nani? Hata anapiga simu niende nikapiga hiyo kitu adedi tena, si ndio? Ai. Hebu kwanza mana Ojivo na Vandrusa Vandama Odi. Tumalizeni kazi. We are highly trained professionals. Sisi ni wale tumeandikwa na kazi na government ya China, Kenya, America, Tanzania na pia Somalia. Shasha. Ai, we are Red Commando ya the Navy Shield. Sha.
Unajua kuna
Ai, ya. Kwenda kumtaramiza akakwambia nimeona sasa kwa sababu umeumia sana na kwa sababu wewe ni best yangu acha sasa kukutamariza leo, lakini usiwahi rudia hivi sasa kukuona tena, sawa?
pia acha nikwambie.
Fiti ni tu sisi ni mabeshte.
Unasikia?
Lakini ndugu brother mpenzi mtazamaji, hii si ati ni best ili kwa mtamarize, ni kwa sababu nitakuja kukuonyesha. Ai, nini ile happen? Nini iliendelea? Nitakuja kukuambia. Vandama Odi na Mana Onjivo, fungueni huyo jamaa, afungue huyo jamaa nike. Ai, kubaya sasa.
Basi hapo masiku zimeendelea, masiku ni kama miezi kaa 5 hivi zimeendelea. Nani amerudi fiti, Brian ako fiti, kijana yetu Brian ako fiti, akapatana na Sly kumwambia, hey, baby, baby usikii mimi nimekumiss walai. Ati nini?
To hook up.
Wewe kwanza wewe ulifanya nikabishana beshte yangu tukapigana karibu niuliwe.
Wait.
Ati ai, kwani ako kajamani kama mama aje?
Steve
Kwani si nilikaambia tu mimi niko na HIV nilikuwa prank. Kwani ako kajamani kama mama aje? Kana kuja kukwambia kwani ako kajamaa ah.
About what?
Kwani ama jamaa, kwani siku hizi mnakuagaje? Ama ni nyinyi wote ama ni sisi ama nini ke? Lakini wacha nitampigia simu. Ati ai, kwani ilikuwa siku gani? Siku gani hiyo?
yote ni ya kidding.
Just kijuzi tu, ni juzi tu. Ai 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 ai. Atakuja basi.
Brayo.
Neke achana mimi. Ati oh. Aka kajamani kama mama hivi.
Steve.
Yaani naweza kaambia kitu alafu kanaenda kaambia watu wengine. So hata kama venye nilikapea kaenda kakaambiana.
Pia hiyo.
Kwani nikafala aje? Yaani kajamaa kakubwa hivyo, keusi, kibaya.
Hello? Steve.
Hello?
Lazima umchapie hiyo eti niko
Hello? Fala eh. Yaani wewe ulienda ukaambia watu wengine ati oh, nilikwambia ati niko na HIV.
kijana.
Oh, sasa unafanya hati watu wengine wasiniongeleshe. Sasa wewe umeanza kukua, wewe umekuwa mama. Si mimi nafaa kuwa mama, fala wewe.
Eh.
Kumbuka basi Brian amepokea hiyo story ya kwamba ilikuwa ni uongo na alipigiwa juu ya kitu ufala.
Eh. Kwa ile kuna
Akakuja akamwambia basi hapa, akakuja akapigia Steve simu akamwambia basi mimi nataka tufanye business fulani hapo, nataka tupatane place fulani.
eh. Kwanza kama eh
Akachora plan. Brian akachora plan.
tu
Akaamua basi wacha tupatane na yeye place fulani venye anaweza fanya vitu fulani.
na siku gani? Any day mimi.
Si unajua unacheki. Sio unacheki. So jamaa tu akaenda kupiga simu, akapiga simu, akapiga, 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 akapiga simu. Hapo Steve akachukua akapokea akasema sawa sawa, acha tupatane. Si unajua hii biz ni ganji ni ganji. Si unacheki? Yes bana. What the D-Day shasha. Ai. D-Day ikafika. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, Brian Steve wakapatana face to face. Hii ni after a long time. Hii ni after miezi kama 10 hivi. Ni aje bro? Ai, hadi utaki kunigotea?
Brian. What we buried
Mimi nilijua kuna fala hivi.
minutes
Ai, si imekuwa siku mingi man. Kwani form ni gani? What's up? Ai.
You're talking about
Oh, unabonga kuhusu scars bro. Unajua sasa hapa unaniona kama zimeisha lakini ndani bro ndo kinauma.
still
Steve anacheka tu, anaona hii ni ufala manze.
and
Ati oh, mimi ndo nilikuwa nikipigwa si wewe.
knew this call.
Ah, na mimi nilikuwa nikijua kwa kinipigia ufala. Ai, hii ni ufala sana. Sasa nilikuja mtazamaji, kumbuka nilikuja nikakwambia nitakuja kuonyesha nini nilifanya Steve akachilia Brian. Hapa ndo alikuja kaambiwa hii kitu ilikuwa sikuwa serious. Mimi nilikuwa nakudanganya, nilikuwa nataka kuona kenye utafanya. So mimi nikaona hata ulinyamaza. Sasa wewe unataka aje? Yaani ilikuwa uongo.
Mimi na kitu
Ukweli ukweli ma jera ma ni uongo yani sina virusi, sina wadudu kwangu. Manze, kwani wewe hujua kiprank?
for my revenge.
Yaani ndio maana nimekuja nikafanya revenge sasa. Brian anamwambia Steve. A revenge? Ai, kuita revenge anaita nani? Kadem.
this stupid. Unakuja na
Unakuja na mbuzi kushika simba.
Unakuwa na fulani
Enyewe ni fala sana bazu. Mimi nilikuwa ningedhani yaka wewe ni stupid, kumbe umeongezea ufala juu ya stupid.
kwambia.
Sasa acha nikwambie bazu, huyu dem nitamsuka, ni mkate, alafu ni mzime, alafu nikukule. Sijui kwa nacheki bazu. Ati ai. Ai. Alright. Alright on time kwenda kuita Vandrusa mana Odi na mana Onjivo. Nini ilitokelezea?
maybe hakusikii.
Cheki. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, tazama na utazame hizi vizuri, manake walisalitiwa. Ai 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 ai, Vandrusa mana Oji na ni za retired. Vita ilitokea hapo before ashiko ilikuwa mbaya. Ai, mana Onjivo, mana retired special rata guy.
Wa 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 wa. Nini kwa nini ili happen?
Do to my goons?
Nini ili happen? Vandrusa
You gonna pay for
mana onjifu wameshikwa, wamegeuziwa. Ai, Brian siku alikuwa amekuja amejipanga, na ni kwenye kipindi cha Rala Salama.
Gonna pay for this.
Ai, pigwa wekwa chini. Ai, unadhani unaenda wapi? Vandrusa manaodi, Vandrusa. Ai, na hawezi fanya kitu. Amepigwa, amepigwa, amepigwa.
Tulipatana.
Alikwambia Bazu, mimi nilijua utaita hao magonzo wako, so mimi nikajua nitakuwa two steps ahead of you, so nikaita damn niggas. So my nigga, so mimi nilijua iko tu kwa business, nilijua utaita hao magon man. So my nigga, mimi si unajua kama mimi ni ule OG.
Like
Niliwapata hii design. Wacha nikuje sasa, wacha nikuje venye walishikwa. Kiti vizuri. Cheki. Uppercut. Pewa. Ati alikuja anafanyaje? Uppercut chini, juu, wekwa, wapi? Gai, gai, walai nakashikwa. Pewa moja, moja ya chini. Gai, walai, walai mangwai wakapigwa, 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 wakapigwa chama kwa chini sasa. Alright. Kumbuka hawa ni retired special commandos forces from Navy SEALs. Pigwa kamatwa. Ai. Kamatwa mkono. Kitavuja damu. Ai, lakini akamwambia Bazu, hiyo ni yangu tu. Pigwa, wekwa chini, malizia finishing, chapwa na akatamarizwa. Sababu tu ya msichana. Sababu tu ya msichana. Na wakapigwa, wakatamarizana na ni mabeshte. Na hii ni kumaanisha kuna part 2 ya The Blackout. Part 2 ya The Blackout. Shasha. Ai. Mimi ni wako Ranking DJ, Ranking Producer, ZING Amigoza.